Ndio maisha wanayoishi sasa wakimbizi hawa wa baada ya ghasia za uchaguzi, hapa pakiwa makao yao kwa muda wa wiki mbili sasa, na pindi tu giza linapoingia wanatanda leso zao angalau kupata usingizi licha kibaridi kikali hapa jijini Nairobi.
Hapa Kenya mpaka wa leo hatujapata makao. Tunaishi maisha ya kuzurura, ufukara umezidi.
Masaibu yao yakitokana na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007-2008 na kurejea nchini kutoka nchi jirani ya Uganda waliotorokea kwa kuhofia usalama wao. Kurejea kwao kukitokana na mwaliko na Rais Uhuru Kenyatta ambaye wanadai aliwaahidi kuwapa sehemu ya kuishi pindi tu watakapofika, lakini sasa wanadai kwamba mpaka wa leo hawajapata usaidizi wowote.
Tuko na mama mmoja ambaye amejifungua. Katikati yetu bado tuko na wajawazito. Katikati yetu tuko na watoto wadogo.
Wanadai kwamba sio mara yao ya kwanza kufanya maandamano, lakini ombi lao kuangukia patupu.
Tunaomba rais wetu aamuke kwa kiti sasa, maana wale watu walipatia jukumu wafanye kazi hii wameshindwa. Yeye aamuke na kuja atu address tujue way forward.
Sasa tunashangaa kweli kabisa, serikali haiwezi heshimu kwamba UNHCR na serikali ya Uganda ile listi waliwapea ni listi ya ukweli, na watu wenyewe wanawaona na wako na vitambulisho ni wa Kenya.
Kwa sasa wakimbizi hao wanashikilia kwamba bado wataendelea kukita kambi katika majengo ya bunge hadi pale kilio chao kitakaposikizwa na masuala yao kushughulikiwa. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.